Tumewasha.
Straight up, una ngoma mpya sasa hivi kitaani na imepokelewa kwa ukubwa ambao watu wengi sana wameona sio kitu cha kawaida. Ni mashabiki walikuwa na hamu sana ya Harmonize baada ya Kwangwaru na nini au nini ambacho kimesababisha ngoma yako ikawa na ukubwa huu? Ulitegemea mapokezi haya?
Nadhani ni baraka za Mwenyezi Mungu kwa sababu baada ya Kwangwaru mimi nilitoa DM Chick na Sako D, lakini pia kuna collaborations zimekuja hapa Fire West na collab tofauti. Ila pia naweza nikasema ni wimbo wenyewe kwa sababu unazungumzia maisha ya maisha halisi. Asilimia kubwa wa Tanzania tunaishi katika maisha hayo. Sometimes tunatoaga nyimbo za furaha, lakini siamini katika kila anayesikiliza anayefurahi na kujipost Instagram ana furaha kutoka moyoni. Wengine wana shida zao, lakini wanaona okay, acha tujiliwaze. So ukipata chance ya kuwakumbusha pia unakuwa umegusa sehemu nyingi. Ndio maana nyimbo imepokelewa kwa ukubwa sana, na sio Tanzania tu, hata Kenya pia, kwa sababu nimeona iko number 1 on trending Kenya, iko number 1 on trending hapa Tanzania pia. Yeah.
Okay, previous time hapo nyuma tuliona wasanii wengi walikuwa wakifanya wakitoa track zao, wamekuwa wakiingiza na mambo ya inspiration kwa vijana na mambo ya mengine mengine matatizo. Tuliona mfano mzuri mtu kama Ben Pol alitoa Jikubali ikawa ngoma kubwa, ilipokelewa kubwa na vijana kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa zina toa kama inspiration fulani. Umekuwa ni mtu wa hivyo pia, matatizo sina, atarudi. Hii system imekuwa vipi kwenye muziki wako? Kwa nini imekuwa hivi?
Ndio maana nasema kuwa sio kila mtu ambaye anasikiza ngoma na kujipost akiwa anafurahi na kucheza ana furaha moja kwa moja. Wengine wana shida zao akiwa wanashindwa wazielezee wapi. So ukipata nafasi ya kuwakumbusha watu unakuwa unawatouch sana. Na watu wengi mara nyingi wanaogopa kutoa nyimbo za nini za inspiration, kwa sababu wanaona mtu ataanza kujipost Instagram anahuzunika, kwa sababu sasa hivi ukiangalia hata 100%, asilimia 80 ya promotions huwa tunafanya katika social media, so inakuwa ni ngumu mtu kutoa nyimbo ya inspiration. So ukipata muda kutoa nyimbo ya inspiration lazima ipokelewe kwa ukubwa sana, hasa ikiwa nzuri.
Okay, kumekuja comments mbalimbali baada ya nyimbo yako kutoka na siku moja tu, lakini watu wameanza imetokea kufananishwa na nyimbo kama Love Potion ya Mafikizolo. Unalizungumziaje hili pia?
Mziki ndio unavyokuwa bro, mziki unavyokuwa, lakini pia heshimu mtazamo wa mtu pia, kwa sababu wao ni mafans ndio wanasikiliza. Kwa kama umeona inafanana, it's okay, kufanana ni kitu cha kawaida kwenye mziki. Yeah.
Agosti 12, my brother legend ambaye amekuwa akitajwa kwenye midomo ya watu wengi sana kwamba ana historia kubwa kwenye muziki wetu na nini. TID kwenye moja kati ya interview Agosti 12, radio moja mkoani, aliweza kuzungumza kwamba kwa kukucrush fulani hivi una Nigeria mwingi, love you love you na nini. Kwako hii ulipokea vipi na brother kama brother ambaye amekaa muda mrefu kwenye game, na nini cha kumwambia, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekuwa ukiwaangalia wao pia kama watu ambao wanakuinspire?
Kwanza kabisa unajua mwili wa binadamu unaendeshwa na vitu viwili, kuna nafsi na akili. Ikitokea kitu chochote kiwe kizuri kibaya, nafsi inakuwa ya kwanza. So nafsi lazima itanyongea, afu akili inakwambia no, hapana. Hutaki kunyongea, afu inakupa mtazamo sahihi. Mimi nafikiri TID ni brother, unajua? Ni brother kabisa. Tushakutana sio mara moja, sio mara mbili. Namba yangu na namba yake pia. Nadhani hakuwa ananilenga mimi kabisa, hakuwa analenga mimi kwa sababu angekuwa analenga mimi, angekuwa anaweza kunipigia tu kumwambia mdogo wangu, hii iko wrong, unakosea, usiimbe hivi na hivi, kwa sababu ni kati ya watu ambao mimi nawasikiza tangu niko mtoto. Pata akili, unajua kuna mtu anaitwa TID enzi za Zeze mpaka leo. So nikapata nafasi ya kukutana naye, nishukuru sana kwa mara ya kwanza naonana na TID. So tukapata nafasi ya kuwa karibu, tunawasiliana. So ni brother, unaona. So kama kuna tatizo lolote angenipigia tu simu akaniambia Harmonize, mdogo wangu hapo unafeli hivi na hivi na hivi na hivi. Ushaelewa? So naamini kuna watu walikuwa wanalenga, kuna watu walikuwa wanaambia, lakini nikaona okay, ili asije akaingia matatizoni na wasanii wengine, acha nipitie njia ya mdogo wangu hapa Harmonize, kwa sababu najua hawezi kunimind. Ni brother TID, mimi na brother TID hatuna tatizo lolote. Yeah.
Okay, ile kwako ulipokea ulisema alisema tu kwamba ili asije, lakini alimention jina lako. Kwako ulipokea vipi na je, imebadilisha kitu chochote kwenye game yako?
Ndio maana nilivyokuambia kwamba kuna mtu alikuwa anamlenga au kuna watu walikuwa wanawalenga, lakini akaona okay, acha nitumie jina la mdogo wangu. Yeah.
So hamna tatizo lolote.
Ama lolote. Thank you.
Tumewasha.